Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mkurugenzi wa record label ya Next Level Music Rayvanny V Vanny Boy mtu mbaya ameweza kuweka wazi kwamba endapo wasanii wakipendana au upendo ukatawala kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, basi muziki wa Bongo Flava utafika mbali zaidi. Na pia ameongeza kwamba muziki wa Bongo Flava unavyoenda kwa sasa unaenda vizuri sana, lakini kasisitiza tu kwamba upendo na kufurahia mafanikio ya mwenza wetu basi yatasababisha sisi tuweze kufika mbali zaidi. Na ametolea mfano mataifa mengine ambayo yameendelea kwamba wamekuwa wakishikana mikono sana pale ambapo mmoja wao anapoonekana kufanya vizuri. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameposti picha yake na kuandika screenshot ya kuandika maneno haya hapa: muziki wetu unapoenda sio pabaya na unafika mbali, tukiacha chuki na kuumia unapoona mwenzako anafanya vizuri. Wenzetu mmoja wao akifanya vizuri wote wanamsapoti, basi na sisi tufanye kama wenzetu ili tufike mbali na sapoti kila anayefanya vizuri, sababu mmoja akifanikiwa imefanikiwa industry yetu. Let's go globe. Umeelewa? Huu ndio ujumbe wa Rayvanny ambao ameandika kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba endapo tutaweza kuwa na upendo na kusapotiana basi tutafika mbali zaidi, tukiachilia mbali masuala ya chuki ambayo yapo katikati yetu. Unajua Rayvanny ni kati ya wasanii ambao hawakuwahi kuingia kwenye mabeef. Beef ya Rayvanny ambayo ime make headline ni hii beef yake na Harmonize ambayo ilitokana na masuala mazima ya mahusiano baada ya zile video akiwa na Paula, Harmonize enzizo akiwa na Kajala, akareact Harmonize kama baba mdogo wa Paula, ndo beef lao lilianzia pale mpaka imefika stage wakapelekana Segerea mara nini. Mambo yalikuwa mengi sana, watu walikaa vituo vya polisi sana kutokana na issue hii nzima ya Rayvanny, Paula, Kajala pamoja na Harmonize. Lakini tofauti na hapo, Rayvanny kati ya wasanii ambao wapo calm sana, ambao ni ngumu kusikia wapo na tofauti na mtu fulani. So yeye anaona kwamba upendo ndio kitu ambacho kinaweza kujenga muziki wetu na kufurahia pale mwenzetu ambapo anakuwa anafanikiwa. Unakubaliana na Rayvanny au la? You can drop your comment hapa chini, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia website yetu ambayo ni www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.